William Samoei Ruto.
Alipochukua uongozi rais wa tano wa taifa la Kenya William Ruto, Wakenya waliona matumaini huku wengi wakijirusha barabarani kusifia hasla. Ila baada ya miaka 2 sasa, Wakenya wamelazimika kuingia barabarani tena kupigania hatua ya ukandamizaji wa serikali hii ya hasla. Jumanne wiki hii vijana wa Gen Z waliandikisha historia kwa kufanya maandamano hadi ndani ya bunge, jambo lililowafanya wabunge kutorokea maisha yao. Maandamano yalifanyika nchi nzima na uharibifu mkubwa kufanyika. Katika kaunti ya Nairobi, ofisi ya gavana Johnson Sakaja ilitiwa moto, kaunti ya Embu ikiharibiwa na baa ya Oscar Sudi mjini Eldoret ikiingiliwa na vijana wenye hasira. Zaidi ni nyumba za baadhi ya wabunge waliopitisha mswada kuchomwa. Wengi wa vijana walipoteza maisha yao kwa mtutu wa bunduki katika baadhi ya sehemu za Nairobi, huku wengine wakitekwa nyara wasijulikane walipo. Baada ya maandamano ya siku ya Jumanne, rais hakusita kuwanyoshea lawama vijana. Kwa semi za rais, vijana walionekana waharibifu, huku rais akiahidi kuwachukulia hatua.
It is not in order or even conceivable that criminals pretending to be peaceful protesters can rain terror against the people, their elected representatives, and the institutions established under our constitution and expect to go scot-free.
Kwa upande mwingine, naibu wa rais alimwingilia kiongozi wa vitengo vya polisi Noordin Haji akitaka jiuzulu kwa kutowazuia waandamanaji.
We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government, and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024, so many Kenyans would not have died. Property would not have been destroyed. Offices would not have been torched. There would have been no mayhem. But they slept on the job. It had to take people to die, property to be destroyed, protests across the country for the president to know the truth of what the people of Kenya feel. Yet, there is an organization paid for by the public to brief the president and the government about the feeling of the Kenyan people.
Hii ilivutia aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta, viongozi wa makanisa na mataifa mengine kuingilia. Jambo hili lilimsukuma rais kukubaliana na vijana na kuutupilia mbali mswada tata wa kifedha.
Having reflected on the continuing conversation around the content of the Finance Bill 2024 and listening keenly to the people of Kenya who have said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024, I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Swali linalobaki miongoni mwa Wakenya ni je, nia na lengo la rais kwa Wakenya ni nini?
Na amani inapoharibika, kuirudisha ile amani gharama yake ni kubwa, na hatungelipendelea ifike hapo.
Elvin Mandila, Runinga ya Ebru.